Jina lako unaitwa nani?
Majina yangu ni Ken Juma na nimeokoka.
Ken Juma, umeokoka?
Naam, jana nilikuwa hapa, leo nimerejea.
Aha. Vizuri kabisa ndugu yangu.
Sawa.
Swali lako ni gani?
Ha?
Swali lako?
Swali ni kama jana ambavyo tulikuwa tukizungumza na vile ambavyo mlikuwa mmetuambia. Na mko mmesema mambo mengi sana. So kabla sijaendelea, ningependa kuongea kuhusu ambayo ile mambo ambayo mlisema kuhusu ya kusujudu.
Ndio.
Kwa sababu ndugu yangu hapa alisoma andiko akasema ya kuwa Yesu akaambia Petero na Yohana na Yakobo wakabaki nyuma na Yesu akaenda mbele, akaweza akaenda kusujudu. Na ningependa sana sana anisomee hiyo andiko ndiposa nijue hiyo kusujudu imeandikwa wapi.
Hebu soma Mathayo 26:36 40.
39 inasema 39.
Sikiliza sasa huku, sikiza vizuri huku.
Soma.
Unatakiwa usikilize, sio asome.
Sasa soma, soma, angalia, fungue. Sasa mimi nafungua Bible ya kwako, wewe unafungua sehemu nyingine.
Sawa.
Usiwe mweupe ndugu yangu.
Haya, kama subiri kidogo, kama wako mapasta wengine waje vile vile hapa, maki hawa kidogo sana hawa.
26 26 39 Mathayo Mtakatifu inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke Baba, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Sana.
Hoja yako.
Jana aliniambia, alisema ya kuwa alisujudu, leo amesema ya kweli alianguka kifudifudi. Na pia ningependa, jana kulikuwa na mmoja ambaye alitoka pale akaja akasujudu pale. Ningependa aje anguke kifudifudi vile ambavyo Yesu alianguka.
Hebu samahani kidogo ndugu yangu.
Tafadhali tu.
Unajua wewe usipende kuchanganya changanya vitu ambavyo havipo.
Si kuchanganya.
Aya, Biblia imesema vingine. Soma hiyo Biblia yako Kiingereza. Hiyo hiyo.
Biblia imesema
Nasema hivi, wewe si unayo Biblia ya Kiingereza hapo?
nina yangu.
Soma basi. Hiyo hiyo Mathayo 26:38 mpaka 40. Soma.
Ngoja. 26.
Anza soma.
Fanya haraka kidogo. Haya, Ustadhi Mazinge unajibu swali hilo.
Ngoja. Then Jesus went with his disciples to a place called Gethsemane, and he said to them, "Sit here while I go there and pray." He took Peter and the two sons of Zebedee along with him, and he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, "My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me." Going a little farther, he fell with his face to the ground and
Unaona hiyo? Umeiona hiyo?
Tafadhali,
Hiyo hapo hiyo. Umeiona?
tafadhali, tusichezeane mzaha. Anguka chini na sura yako.
Ah, hiyo Biblia yako feli ni kuanguka chini.
Imesema fell.
His face on the ground.
Fell.
Angalia. Sawa sawa, imefel.
Sallallahu ala Muhammad. Ya haya, tatizo Waislamu, tatizo mnakuwa na jazba.
Naam.
Sisi tumeita kwamba wale mapasta pale hawatoshi, tunataka wengine waje. Nyie mna wasiwasi na nini? Hapa sisi tupo walimu, tunatosha kabisa, wala msigune. Huyu bwana anaonekana yeye ni Mwingereza mzuri sana, anaongea Kiingereza kizuri sana, anatumia vocabulary English, na tutakwenda na hiyo hiyo ya haya
Naam.
11:6 Mwanzo, 6 Mwanzo.
11. Sikiliza ndugu mpendwa. 11:6 Mwanzo. 11:6 kitabu cha Mwanzo inasema, Bwana akasema, tazama watu hawa hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja.
Mpe ndugu yangu, najua we ni msomi mzuri.
Mimi naweza kusema wewe ni educated person, mtu ulioelimika. Nikisema hivi nafikiri sikosei, nikikuangalia tu. Sasa Mungu anasema tazama watu hawa, lugha yao ni moja. Biblia inasema kweli uongo?
Sema kweli?
Kweli, lugha yetu
Si lugha, imesema lugha yao ni moja.
ni moja.
Yao.
Watu hawa, mimi na hao.
Hao. Hao.
Kwa hiyo wewe na mimi si watu, sio watu wa lugha moja.
Si watu wa lugha moja.
Wewe unatumia lugha gani?
Nachukua lugha tofauti na yako.
Mimi natumia Kiingereza nani Kiswahili kama lugha ya taifa ya Kenya. Naongopa? Mimi natumia Kiswahili kama ni lugha ya taifa ya nchi hii ya Kenya. Uongo?
Ni sawa?
Ni sawa. Kiingereza ni lugha ya hapa.
Pia ni lugha ya hapa Kenya. Naam.
Katika Kiingereza 26:36 he said he went a little farther and na he fell his face, his sura yake, face on juu ground ya ardhi and prayed, akasali.
Sawa, unasema vipi? Jambo sawa.
Ngoja kwanza, ndio maana nikakwambiaje, ndio maana nikasema hivi, mimi najua Wakenya ndio wanaoongea lugha ya Kiingereza safi sana.
Sawa. Sawa.
Prayed maana yake nini in English?
Ni kuomba.
Prayed. Prayed, played ni kucheza. Prayed, R P R A Y. Prayed, not played. Prayed. Kuomba ni to worship. Worship ndio kuomba. Prayed ni kusali. Sawa?
Sawa.
Sawa. Soma aya yako.
Matthew 20, 26. And he pray, going a little farther, he fell. Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed.
Unaona basi. He fell his face on ground and prayed. Alipeleka sura, sio alianguka, alipeleka sura yake juu akasali.
Mwambie aseme kwa Kiswahili vile amesema.
Mpe asome kwa Kiswahili.
Wewe pia
Unamwangalia ya haya huyo.
unajua hivi. So
Ananiangalia sura ya huruma.
Huyo bwana ndio msomaji Biblia huyo. Huyo anatoka Genesis mpaka Revelation, hana wasiwasi.
Inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema.
Tulia. Kifudifudi kwa mimi ambaye najua lugha ya taifa ya Kenya, kifudifudi. Kifudifudi ni kupeleka sura hii inaanguka chini. Ukianguka hivi chini inakuwa kichali chali.
ni sawa. Sasa ule alikuja
Ngoja amalize, endelea.
soma tena. Anza.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe Baba.
Umeona basi ndugu yangu. Sasa wewe na mimi hatuwezi kumshinda Mungu. Mungu ametuleta sisi akatuletea vitabu. Hebu tuiangalie kifulifuli ni nini na kusujudu ni nini. Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3.
Nyinyi wachungaji nyuma, fungueni Biblia. Second Chronicle 7:2. Anaanzia hapo.
Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu
Ehe. Angalia, wakasujudu.
kifulifuli
Umeiona ile kifulifuli?
hata nchi
Unaona hata nchi. Ehe.
sakafuni.
Mpe. Sakafu ni nini?
Asante. Wacha nikwambie jambo.
Subiri.
Waombe jambo. Umekuwa ukinena sana na umekuwa ukiambia watu hapa ati Yohana amesema uongo na Yesu ametumwa kwa Israeli.
Subiri kidogo.
Na leo nataka kukuambia ya kuwa hao walikuwa wakisujudu vivi hivyo walikuwa na Israeli, si sisi na si wewe na si mimi.
Mimi sijakataa.
Tumeelewana hapo? Ni wana wa Israeli.
Sijakataa. Sijakataa kabisa.
Sasa hautaniambia hivyo tena tena.
Nasema hivi, sisi alivyokuja mtume wetu, subiri, sema basi.
Sasa nimependa kuuliza yule kijana ni kijana gani? Huyu kijana mdogo ni kijana gani?
Huyu kijana na huyu ni kijana gani?
Ni kijana gani?
Hebu samahani kidogo.
Ngoja mwalimu.
Ngoja subiri kwanza. Silo swali tunalojibu hilo. Mambo ya kijana wewe itakuhusu nini? Unataka kununua yule kijana? Silo swali letu. Swali letu ni kusujudu.
Sawa, sawa, wacha niseme hivi.
Turudi katika mada, mambo ya kijana wewe hakusaidii chochote.
Amesema kuna mtume ambaye ametumwa.
Nasema hivi, sikiliza kwanza ya haya.
Sawa. Umeongea kuhusu mtume, sawa?
Hebu chukua mic hiyo. Rudia Nyakati wa Pili 7:3. Usiulize mambo ya kijana, wewe sio mtoto wako ule.
Wakatazama wana wa Israeli wote, wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakamshukuru Bwana Mungu.
Sikiliza haya, endelea. Mpe ndugu yangu, sakafu ni nini?
Nikwambia mambo ya Wanaisraeli tuachane nayo.
Tunayaacha, ndio nakuuliza sakafu ni nini?
Sakafu ni sakafu.
Tuyaache wana wa Israeli eh?
Sakafu ni chini hapa.
Ni chini. Ni chini. Kwa Kiingereza sakafu inaitwaje?
It's a floor. Floor.
Floor. Floor. Kwa hiyo floor, sakafu ni kitu kimoja.
Sawa?
Sawa kabisa. Kwa hiyo kusujudu ni nini? Ni kwenda
Kuna kwenye sakafu?
kwenye sakafu. Kwenda kwenye sakafu. 22:8 Ufunuo.
Nami Yohana ndimi, usiniangalie, angalia Biblia hapa. 22, fungua
Yeye ana Biblia yake iko kichwani. Yaani mimi nikisoma anasoma kichwani, fungua.
22:8 inasema, naam,
Biblia haya. Huyu ya haya yuko hapo, ndio ni Biblia tunaitumia sisi. Nikikwambia 22:8 yeye anajua, anasoma. Wewe fungua huko, sawa?
nami Yohana ndimi niliyoyaona mambo hayo, na hapo nilipoyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Mpe. Confirm in your Bible, my friend.
Sawa vile umesema.
Sawa. Kwa hiyo Biblia inasema ukishika Biblia ufanyeje?
Msujudu Mungu.
Usujudu.
Ha?
Usujudu. Ngoja umepata msaada kidogo?
Hapana, hajasema msujudu, nimesema muabudu Mungu.
Umwabudu Mungu. Kwa hiyo watu wanataka wamwabudu Mungu
Kwa roho na kweli.
kwa roho na kweli na
Tukisoma Yohana kifungu cha 4. Yohana 4.
Yohana kituo cha 4 hamna.
Yohana 4:24, msomee haya, msaidie.
Yohana 4:24 sio Yohana kituo cha 4. Soma ya haya.
Kituo hicho cha basi.
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho.
Na kweli mpe.
Tafadhali, mimi ndo nasema Yohana msome wapi? Si nyinyi mnaniambia.
Aya, soma.
Nataka aanzie kuanzia mstari wa 19, mstari wa 19 mpaka 26.
Haya ndugu yangu. 19. Yule mwanamke akamwambia Bwana, sasa nani kutakuwa mbali? Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Sasa umeelewa ya kuwa Biblia imesema watu wataabudu kwa sababu mababu zetu waliabudu katika Yerusalemu ambapo kuna masinagogi. Na nyinyi jana mkatuambia masinagogi, na ningependa kabla tujaendelea kuhusu hii sinagogi, ningependa huyu anisomee Ufunuo 3:9.
Ndio tukaweze kujua sinagogi ni nini. Na vile Yesu amesema watu wataabudu Yerusalemu ambapo kulikuwa na masinagogi, wala mlimani, lakini watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Usiame hebu subiri kwanza. Ndugu yangu, hebu subiri kwanza, subiri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ni hivi, hapa tuzungumzie habari ya sinagogi wala tuzungumzie habari ya kanisa.
Kamando
Mada yetu ni kusujudu. Usihamishe mambo ya sinagogi. Kama swali hili limekushinda, unaondoka unampisha mwenzio, anakuja kuanzisha mada nyingine.
sikuja hapa
Hapa tunazungumza mada ya kusujudu. Kwanza watu waelimike, alafu ndio tunaingia katika mada nyingine. Wewe usihamishe mada kijanja hapa. Wewe una ujanja wote hapo.
kiza, umesema sawa tusujudu.
Tunarudi katika aya yako uliyotoa, sikiliza kwanza. Tunarudi katika hiyo Yohana 4:18 mpaka 24 uliotoa hiyo. Rudia hiyo aya ya haya. Umetoa aya hiyo kwa misingi ipi? Hapa tuko katika mada ya kusujudu, sio ya sinagogi.
4:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Mpe itafsiri hiyo haya. Wewe ndio umetoa, watu wanaisubiri.
Sawa. Kuitafsiri ningependa tusome Warumi.
Sawa.
Warumi 8 ndiposa ukaweza kujua. Warumi 8:26.
Kutafsiri anatoa Warumi 8.
Ni Biblia iseme ama
Mimi naona tutamfundisha, mimi naona tumfundishe ndugu yetu.
Subiri asumalize ile aya yake kwanza.
Inshallah.
8
26.
8:26. Sawa ndugu yangu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Sawa, kumwomba Mungu katika roho na kweli ni kushikilia neno lake ambalo ni kweli, kwa sababu Yesu ndiyo kweli. Na kumwomba katika roho ni kuomba kulingana na roho wake ambaye anatujaza, na Biblia inasema ya kuwa yeyote anena naye katika lugha ananena na Mungu. Na sio unapata Bwana anakujaza na roho anakupatia uweza wa kunena katika lugha tofauti ambayo unakuwa wewe unanena na Mungu. Hii imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho 14.
Ya haya.
Naam.
Jamani, mimi ndio maana nikakwambieni, unaweza ukamkuta mtu ni msomi lakini aya anashindwa kuitafsiri maskini. Tunakupa uhuru, tuko kwenye kusujudu. Yesu na wanafunzi wake anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, akaomba, akasema, ikiwezekana Baba uniepushe kikombe hiki. Wewe umesema hapo kuanguka sio kutumia sura, ni kuanguka pu. Tunakukubalia. Tunakukubalia. Lakini nyumba ya Mungu ikiwa na viti huwezi kuanguka pu. Unaniangalia? Nakufundisha sasa. Ya haya ametoa Yohana 4:25.
Naam.
Anasema Mungu ni roho.
Roho
Roho ni kitu kisichoonekana. Yesu alikuwa anatuambia jamani, Mungu ni roho, ina maana Mungu haonekani. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka mfano wa Mungu aangalie mfano wa roho, inaonekana. Kama roho haionekani, ndivyo alivyo Mungu. Mungu ni roho. Anatafsiri sasa, nao wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Yaani unapoanza kufanya ibada ya Mungu uhakikishe kwamba Mungu anakuona ila wewe humuoni. Ndio maana ile haya. Sasa kumwabudu vipi? Yesu anasema 4:10 Mathayo, nenda zako shetani, maana imeandikwa, imeandikwa past, muda uliopitwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maneno yako wazi kabisa. Ndiyo maana alivyokuja mtume wetu Muhammad akatuambia na sisi Waislamu tusujudu. Muhammadu Rasulullah walladhina mawashidahu alal kufar ruhama, wanasujudu wote wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pale pale. Yesu anasema akaendelea mbele kidogo, akafanyeje? Mpe maiki.
Akaanguka chini akaomba.
Akaanguka. Wakati ameanguka chini alikuwa anafanyaje?
Wakati alianguka akaomba.
Wakati kwa hiyo
Alikuwa amesononeka rohoni mwake, ndiposa akaanguka chini akaomba.
Kwa hiyo alianguka chini ya
Kwa sakafu hapo, ilikuwa ni kwa mlima, ndio ulikuwa katika mlima.
Alikuwa kwenye mlima.
Naam.
Ni kweli ilikuwa kwa mlima.
Kwa chumba.
Kwa hiyo aliona, alivyoona mlima ikabidi aende mbele aanguke. Sawa?
Anacheka wewe nenda.
Sawa?
Nikwambie jambo moja, tunaongea kuhusu Mungu, wewe una maabudu Mungu wako na mimi na maabudu Mungu wangu. Na sisi sote ni viumbe. Na jambo lolote tunafaa kufanya ili neno, wewe hukuandika Quran, si ndio?
Sawa.
Na mimi sikuandika Biblia.
Sawa, sawa.
Sawa? Eh? Na hii yote tunanena kwa sababu tunamwogopa Mungu.
Ni Mungu gani? Subiri.
Posa tuzaje cheza na neno la Mungu. Tuache mzaha tafadhali.
Ni Mungu gani unayemwabudu wewe?
Nene?
Ni Mungu gani unayemwabudu wewe?
Mungu aishie aliyeniumba na mimi na aliyekuumba wewe.
Uongo huo. Tito 2:13. Angalie Mungu yako huyo.
Tito
Alafu nisome hapo.
2:13. Tito 2:13.
13. Angalia Mungu unayemwabudu wewe huyo. Ndio maana kusujudu hujafahamu. Tunarudi hapa hapa. Kusujudu vipi?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mpe andiko linasema Yesu ni nani?
Mungu mkuu.
Sema vizuri.
Mungu mkuu.
Kwa hiyo Mungu wako ni nani?
Mungu mkuu Yesu.
Yesu.
Yeah.
Sawa.
Yesu ni Mungu na ni Mungu wangu.
Sawa. Kama Mungu wako ni Yesu, wakati Yesu yuko tumboni kwa Mariamu, Mariamu Mungu wake alikuwa nani?
Mungu wangu ni Yesu.
Jibu swali.
Sawa. Wacha nikuulize swali.
Sina kukujibu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sawa,
Subiri kwanza, subiri ndugu yangu, subiri kwanza.
Mungu wangu, wacha nikujibu Mungu wangu yuko wapi?
Nasema hivi, subiri kwanza basi kwanza.
Nataka kujibu.
Subiri kwanza, subiri.
Tafadhali wacha nijibu.
Nasema hivi, subiri.
Sawa.
Hapa hatuko katika mada ya Mungu wala ya mtume. Mada yetu ni kusujudu. Hatujafika katika mada ya Mungu.
Sawa, si nataka kumwambia. Ah, yeye ameniuliza Mungu.
Turudi katika kusujudu. Wewe hebu subiri basi.
Ameniuliza Mungu.
Ya haya ya hebu Yakobo 1:19.
Umeniuliza Mungu wangu alikuwa wapi?
Sikiliza haya kwanza hiyo.
Yakobo 1:19.
Niongee.
Huyu amekuja na majibu mfukoni, kwenye mifuko ya makoti.
Wewe utaokoka wewe. Si mwenzako aliokoka?
Inasema, ndugu zangu, hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika kasirika.
Unaona? Hapo unatakiwa ujibu maswali, sio kukasirika kasirika. Huyu kakuonyesha haya, anakwambia kwamba Yesu alipeleka sura yake mpaka nchi akasujudu. Wewe unasema alianguka. Sasa hebu tuonyeshe hivi alivyoanguka, alianguka vipi alafu akaomba. Tuonyeshe wewe. Maana wewe naona ni mtaalamu kuliko Yesu.
Kuanguka. Kama utanikubalisha ndaanguka hapa kwa hii meza, hii meza.
Unasemaje?
Alianguka kwenye meza mwenyekiti.
Alianguka kwenye meza?
Hakuanguka kwenye chumba chochote wala kuanguka mahali popote. Alianguka ilikuwa ni kwa kiwanja huko juu, walikuwa wameenda kwa mlima kuomba.
Sawa kabisa mwenyekiti, sawa kabisa. Kwa hiyo nataka kutuambia Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, sawa?
Sawa?
Kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu.
Mnyenyekevu.
Kwa hiyo ili watu wanayemwamini Yesu ni mwokozi wao inabidi waanguke wapi?
Haijasema inabidi waanguke.
Yesu anasema jitieni nini?
Alikuwa amesononeka, ndiposa akaanguka chini.
Akaanguka wapi? Anasema ili Mungu anamfukuza shetani. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Sawa.
Subiri, nisikilize ndugu yangu.
Sawa.
Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako. Hajasema nisujudie mimi.
Aha.
Msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye, sio mimi. Umwabudu yeye peke yake. Sawa?
Sawa.
Umetuambia yeye alikwenda akaanguka wapi?
Mlimani.
Yesu anasema tujifunze kwa nani?
Toka kwake.
Kwa kuwa yeye alianguka mlimani, kwa hiyo wanayemfuata inabidi waanguke wapi?
Huko mlimani.
Mlimani, sio wapi?
Sio msikitini na makanisani.
Na makanisani. Sawa. Ndiyo maana sisi kwa kukujua maana ya kusujudu ikabidi tuingie msikitini, kwa sababu unapoanguka msikitini hakuna meza, kuna mikeka.
Yesu aliangukia mkeka.
Yesu alianguka mkeka?
Nakuuliza, aliangukia mkeka?
Yesu kwani wewe unafikiri ukianguka chini utaangukia wapi?
Ah.
Aliangukia mkeka 21:12 Mathayo.
Mkeka? Soma.
21 10 21 12 Mathayo.
12. Aliangukia mkeka ndugu yangu.
Hana habari huyu. Hana habari. 21 Mathayo 21 20 12 Mathayo
Fanya haraka haya tumalize, watu wengi pale.
12 nasema Yesu akaingia ndani ya hekalu
Usikusubiri. Inasema mimi naitafsiri haya. Yesu akaingia ndani ya hekalu
Tuko tukiongea kuhusu ile ya kwanza.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
akawafukuza watu wote waliokuwa wakiuza katika hekalu.
akazipindua meza za wabadili fedha.
Mpe ndugu yangu, mimi nasoma, wewe unacheka. Tunasoma neno la Mungu, unacheka hapo.
Tuliko mlimani, Yesu akiwa mlimani. Na sasa tena tunaingia hekaluni kufanya nini?
Sallallahu ala Muhammad. Mwingine, mwingine.
Sawa, nisome.
Waislamu nusu na Wakristo nusu, kwa sababu hapa Nairobi Wakristo wako wengi. Sasa tunataka tufanye wawe nusu kwa nusu, 50-50. Sawa, mwezi mmoja tu nakuhakikishia mimi. Chukua maiki hiyo hapo. Jina lako unaitwa nani ndugu yangu?
Kabla sijakupa jina, kwanza ningelipenda kusema ya kwamba utukufu wote umrudie Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Amin.
Utukufu hauwezi kumrudia Yesu Kristo.
Sasa tuendelee.
Utukufu ni wa Mungu, Yesu Kristo sio Mungu.
Tuendelee bwana. Mimi nimemaliza yangu.
Haya, tuendelee. Jina lako unaitwa nani? Unaitwa Daniel.
Daniel
Dini gani?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali lako gani?
Swali langu ni hili.
Haya, liko wapi?
Nimewasikiza kwa makini siku hizi tatu tangu mlipokuwa hapo Kamkunji, na sasa swali langu ni hili.
Ndio. Sana.
Kulingana na hizi mada ambazo mmekuwa mkirejelea, hizi mada za Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni neno la Mungu, siri za na Yesu alikufa akafufuka, mkithibitishiwa na maandiko mtakubali?
Mimi unanibatiza hapa hapa na kwa Mkristo hapa hapa, sondoki hapa hapa.
Sawa sawa.
Sendi kokote na msalaba wa chuma nitavaa.
Basi ndilo limenileta hapa.
Haya, tuthibitishie. Misikiti yote kesho tunafunga kengele.
Kwanza mliposoma Wakorintho 13 mkisema ya kwamba wakati kile kikamilifu kitakuja, kile kisicho kamili lazima kiondolewe. Kamili mlisema ni nini? Kile kikamilifu ni kipi?
Wewe swali lako ulilojenga ni nini? Maana usijenge maswali ya mtego mtego. Mitego ile ya Wakamba ya kuchimba mashimo hapo kujua wakaweka majani, mitego hiyo imepitwa na wakati. Umesikia? Wewe uliza swali ujibiwe kutokana na maandiko.
Jamani, ndio nauliza kikamilifu, kile kikamilifu nyinyi mnasema ni kipi?
Hii hujauliza swali hiyo. Hiyo haya yenyewe inajifasiri. Qurani.
Anasema nisome hii hapa.
Usome nini sasa?
Anasema una ushahidi gani kwamba Qur'ani haina
2:2 Qurani.
2:2 katika surati Bakara?
Sikiliza.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Kitabu chenyewe ukifungua mwanzo kinasema kitabu hichi hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wamchao Mungu. Hoja yako nini?
Hoja yangu ni hii ndugu yangu, hapo mmenukuu maandiko nje ya muktadha, kwa sababu kile kikamilifu kimenukuliwa katika Wakorintho 13, si kutoka kwa ambacho ni kitabu katika Biblia.
Tena alimuuliza swali hivi hivi, mtu akiwa na mkewe ana mimba yule mwanamke kabla hajazaa, je, unaweza kumpa jina yule mtoto ndani ya tumbo? Wewe
Hilo swali alielekei.
linaelekea kwa sababu Biblia au Qur'ani, Biblia inazungumzia habari za Qur'ani, haiwezi kuzungumzia habari za Qur'ani wakati kile kitabu hakijakuja. Unaona? Ndio maana anasema ijapo haijakuja, ijapo ile iliyo kamili, vile vya sehemu vitabadilika.
Asante. Basi nami
Ndivyo alivyokuwa anaelezea mwalimu hapa.
asante sana. Ile kamili Biblia ilitabiri na pia imeshatuonyesha wazi ni kipi hicho.
Haya, ni nini? Tuelimishe wewe sasa.
Turudie tena hapo Wakorintho 13. Tusome.
Rudia haya hiyo haya.
Sumun bukmun yumun fahum rajiun. 13.
8 wa Korinto wa kwanza. Upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Asante. Sasa Petero wa pili mlango wa kwanza mstari wa 2 hadi 10. Petero wa pili mlango wa kwanza au sura ya kwanza aya ni ya 2 hadi 10.
Ndio natoa iliyo kamili sasa, eh? Aha, Petro wa kwanza
Moja.
Moja, sawa. 2. Kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake.
No, second. I said second.
Second. Okay. Wewe twende tu. Iliyo kamili tunaitafuta iliyo kamili. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vitupasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa undugu, na katika upendano wa undugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kuja tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo, huyo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na utende wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, kulingana na huo ushuhuda ni tayari tumeona kimo cha mtu mkamilifu, na hiyo ndiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia kukamilisha ndani yetu wanadamu. Sasa ukituambia kikamilifu ni Koran na Biblia haikusema hivyo, siwezi nikakubaliana nawe.
Vizuri sana. Sisi wewe hatukulazimishi ukubali, ila sisi tutaangalia maandiko yanazungumza nini. Ustadhi Mbwana, hatukulazimishi si ukubali wewe.
Ndugu yangu, amani ya Bwana iwe nawe.
Amina.
Amen. Umetoa kitabu cha nani?
Cha Petero wa pili mlango wa kwanza aya ni ya 2 hadi 10.
Galatia 2:11.
Galatia 2:11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hajaja, watu kadhaa kadhaa walitoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu kadhaa wa kadhaa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Niendelee. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia Chukuliwa na unafiki wao.
Mpe ndugu yangu. Barnaba alichukiwa na wanafiki wa nani? Kefa. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo Barnaba alichukiwa na wanafiki wa nani?
Kefa.
Kefa ni nani?
Kefa alikuwa mwaminio.
Hapo alikuwa ni nani?
Petro. Halo?
Ni nani hapo?
Ni mtume.
Halo, huko kwenye simu hapo unaulizwa swali unatakiwa ujibu, sio halo, hatuko kwenye simu hapo.
Kefa alikuwa ni nani?
Kefa si alikuwa Mkristo.
La.
Muumini, mfuasi wa Yesu Kristo.
Lakini Kefa alipokuja Antiokia, subiri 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 Isa.
Ngoja turudie
Lakini Kefa alipokuja Antiokia na alishindana naye uso kwa uso, kwa maana alistahili hukumu. Kabla wajaja kutoka watu kwa Yakobo, alikuwa anakula na watu wa mataifa. Baada ya kuja kutoka watu kwa Yakobo, akajitenga nao. Hata Barnaba akachukia kwa unafiki wa nani? Mpe maiki. Hata Barnaba akachukia kwa unafiki wa nani?
Unafiki wao
Kwa hiyo Kefa ni nani?
ni mnafiki.
Ni mnafiki ambaye ndio nani?
Alikuwa mnafiki wakati ule.
Wakati
Naam.
huu alikuwa ni nani? Kwa sababu Yesu kashaondoka ni miaka 14.
Nani? Ndio.
Petro na Paulo wapo Antiokia.
Walikuwa wakirejelea hoja ya tohara.
Subiri, subiri, subiri.
Tohara sio?
Yesu kashaondoka miaka 14. Paulo na Kefa wapo Antiokia pamoja na Barnaba, wana kampeni ya kusema watu wote duniani ni sawa. Petro alikuwa anajua kwamba sheria ya Yesu aliyoiacha ni marufuku kwa Myahudi kula na watu wa mataifa ambao hawajatahiriwa.
Ndio. That's right.
Baada ya kuja watu waliotahiriwa, baada ya kuwa ndugu zake wamekuja, Petro akajificha, akawakimbia kina Paulo. Kwa hiyo Petro alikuwa ni nani?
Mnafiki.
Ni mnafiki, na habari zake zitakuwa za nini?
Sikusikia hapo.
Na habari zake zitakuwa za nini? Ananiangalia usoni.
Hebu nikuulize swali ndugu.
Usiniulize.
Ukidanganya
Hebu subiri.
ukiiba leo ya? Utakuwa mwizi siku zote.
16:23 Mathayo, utakuwa mwizi siku zote.
16:23 Mathayo inasema, 16:23 Mathayo inasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani we, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Mpe ndugu yangu.
Mathayo 16.
Subiri, subiri, subiri. Hata ukitoa haya 40. Yesu anasema alivyogeuka nyuma akamwambia nani? Shetani.
Petro.
Petro, shetani anatubu.
Samahani.
Shetani anatubu.
Shetani ni pepo aliyekuwa akifanya kazi ndani ya Petro wakati ule.
Shetani anatubu.
Shetani hatubu.
Atubu. Kwa hiyo yeye atakuwa mnafiki kila. Naangalia usoni.
Petro, tofautisha Petro na shetani.
Natafutisha Petro na shetani.
Petro hakuwa shetani.
Hebu subiri, subiri. Kitabu kinasema ijapo, subiri, ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika.
Ndio. Ndio.
Lugha ya Kibrania ilikuwa ni lugha ya sehemu kwa wana wa Israeli peke yao. Isaya 28:9.
La, hapo ndugu yangu, si lugha inayozungumziwa hapo, si lugha.
28:9 Isaya 28:9. 28:9 Isaya. Tukufundishe tu 28:9.
Isaya 28:9 inasema, Isaya 28:9 inasema, atamfundisha nani maarifa?
Huu ni utabiri wa Isaya. Ndio maana Dr. Paulo akaandika maneno haya. Atamfundisha nani maarifa? Endelea.
Atamfahamisha nani habari hii?
Atamfahamisha nani habari hii?
Je, ni wale walioachishwa maziwa
Ni wale walioachishwa maziwa,
Waliondolewa matitini,
waliondolewa matitini.
kwa maana ni amri juu ya amri,
Kwa maana huyu mtu anakuja amri juu ya amri. Yesu kaja, alikuwa hana amri, alifuata sheria ya Musa zote. Huyu anayekuja amri juu ya amri,
kanuni juu ya kanuni,
kanuni juu ya kanuni,
huku kidogo na huku kidogo.
Maka kidogo na Madina kidogo. Endelea.
La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa. Zamani watu walikuwa wanatumia lugha hii moja ya Kiebrania. Ezekieli 3 mpaka 4.
Ezekieli
3 mpaka 4.
3-4 inasema
Ezekiel 3 aya ya kwanza mpaka 4.
3:1-4. Ole akaniambia, wanadamu, kula unacho, kula gombo hili, kisha uende ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akanambia, mwanadamu, haya waendee wana wa Israeli ukawaambia.
Mitume mbili ndio inathibitisha, ina fulfill, inatimiza.
Anasikiliza Matendo, kitabu cha Matendo kimeandikwa na Luka, na hao manabii alikuwa anakusudia hapo si wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Matendo 13:1. Sikiliza manabii hao. 13:1, soma mwenye juu hapo.
Ngapi?
13:1, Matendo hiyo hiyo.
13:1 inasema, na huko Antiokia katika kanisa lilokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manae aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walikuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga.
Mpe hao manabii ambao kawaandika Luka waliokuwepo Antiokia.
Ndio.
Aya yetu inasema amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo huku kidogo.
Ndio. Ya kanuni huko kidogo.
Atanena na watu hawa.
Hata nikuongezee nyingine, Mariko 12.
Subiri, subiri, subiri. Atanena na watu hawa kwa lugha nyingine.
Ndio.
Nani aliyekuja mwenye sheria na amri akanena kwa lugha nyingine?
Yeah. Asante. Mariko 12.
Soma
Mwenzake anamwambia 16 16, yeye anasema 12 16.
16:16.
Sallallahu ala Muhammad. Kama kuna mapasta au mapadiri tunawaomba waje hapo. Mapasta, mapadiri, mapapa kama mpo, tunaomba mje msaidie jahazi linazama hili.
Hapa yuko papa wa baharini. Marko 12:16.
18.
Hapa yuko papa wa baharini anamwambia asome mwenzake 16 16.
18.
Haya, 12:18.
18.
Na wale watu ambao wanataka kusilimu wanaweza kuja wakasilimu moja kwa moja hapo.
Kisha Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza na kusema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kwamba ndugu ya